Baba yetu ni mwaminifu, amen, anaweza mambo yote. Nimefurahi sana kwa kila mtu ambaye ameweza kuja leo. Ni siku njema sana. Kuna mtumishi wa Mungu amekuja leo, yuko tayari kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni kwamba yeye yuko tayari. Je, wewe uko tayari? Are you ready? Kwa sababu ni moyo ambao uko expectant kwa neno la Mungu. Amen. Ni wewe mwenyewe ukiwa tayari, Mungu atakujibu pale pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tumkaribishe mtumishi wa Mungu Brother Elia akija kuleta neno la Mungu leo hii. Brother Elia, Mungu akubariki sana. Karibu sana sana sana. Amen. Asante Brother Elia.
Amen, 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 amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkakaa. Mungu awabariki sana. Amina. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake hii ya mimi kuwa mnenaji siku ya leo maalum kwa watoto. Lakini pia namshukuru Pastor Neema na Morris kwa nafasi hii. Kwa wale wageni, kwa majina yangu ninaitwa Elia Nkya. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Ni mshirika wa kanisa hili la Hope City. Lakini pia nimeoa, nina mke. Amina, na Mungu ametubariki, tuna watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mzazi pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana walimu na wachungaji wetu kwa kuwa sehemu ya kuwajenga watoto wetu katika misingi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wazazi tuna sehemu yetu, lakini pia walimu wanatusaidia, kanisa linatusaidia. Mungu awabariki sana. Nilisema asubuhi, kwa sehemu kubwa maisha yetu ni matokeo ya misingi iliyowekwa utotoni. Na msingi ni kitu ambacho kina changamoto mara nyingi kukiweka. Kwa hiyo unapopata mtu anayekusaidia kuweka kuwa sehemu ya ujenzi wa msingi ni jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini watoto wetu hata watakapokuwa wazee hawataacha njia hizo wanazofundishwa. Amina. Amen. Tutakwenda kuangalia neno la Mungu. Tutajitahidi kwenda kuzungumza kwa kifupi kwa sababu ninajua kuna watoto nao wana mambo ambayo wanakwenda kutuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitajitahidi kuwa haraka kadri Mungu atakavyotuwezesha ili tuweze kumaliza kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema mwelewe adui yako. Mwelewe adui yako. Ukisoma Biblia, maisha yetu ya wokovu yamefananishwa katika ulimwengu wa roho kwamba kuna vita, lakini pia ni kama ushindani wa kimichezo. Ukisoma Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 anasema, maana ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatufanyi vita, unaona? Lakini ukienda pale Waebrania 12 mstari wa kwanza anasema, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Anaendelea mbele anasema, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mistari mingi inaongelea kuhusiana na vita na ushindani wa kimichezo. Kuna mistari mingine inasema mwishoni tutakuja kupewa taji, kombe. Bwana Yesu, kuna tuzo. Bado wanaendelea kuoanisha maisha yetu ya kiroho na vita na ushindani wa kimichezo. Sasa ina maana gani kuoanisha maisha yetu ya kiroho na vita na michezo? Ina maana sisi kama Wakristo tunahitaji kuwa na mikakati na mbinu za kivita na kimichezo ili kuweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya mbinu na mikakati katika vita na michezo ni kumwelewa adui. Utakuta katika vita, katika majeshi na katika timu za michezo kuna vitengo maalum ambao kazi yao ni kumsoma adui.
Kwenye jeshi zinaitwa Military Intelligence Unit, ujasusi wa kijeshi. Na kwenye michezo ni hivyo hivyo. Na utakuta nchi zinakuwa na bajeti kubwa sana. Kwa mfano nchi zilizoendelea zina bajeti kubwa sana kwenye eneo la jeshi, sio tu kwa sababu ya kujiimarisha, lakini pia ni kwa sababu ya taarifa walizonazo kuhusiana na adui. Tumesikia habari Marekani, China, Urusi wanalalamikiana jinsi gani wanadukua taarifa zao. Information hacking. Nafikiri tumesikia mara nyingi. Ni wanatafuta kumwelewa adui. Hata katika michezo ni hivyo hivyo. Wiki tatu zilizopita tumekuwa na mechi hapa Tanzania. Poleni kwa watu wa Simba. Lakini kuna jambo nataka tujifunze. Haleluya. Yanga walishinda, tunajua walishinda goli 5, si ndio? Lakini ushindi wa Yanga ni matokeo ya mambo mengi. Na moja ya jambo hilo ni kumwelewa adui. Utakuja kugundua mechi mbili za mwisho Simba walizocheza kabla ya kwenda kucheza na Yanga, kocha wa Yanga alihudhuria. Kwa wale wanaofuatilia mechi ambayo Simba ilicheza na Al Ahly, kocha alikuwepo pale. Simba ikaja ikacheza na Ihefu, kocha wa Yanga alikuwepo. Wamekuja kukutana Simba na Yanga, Yanga wameshinda kwa goli 5. Hili kanisa linaonekana lina watu wa Yanga wengi. Amina. Actually sio kuwaumiza watu wa Simba, nataka tujifunze kitu. Haleluya. Nafikiri tunaona hapo. Kwa sababu mojawapo ya ushindi ilikuwa kumwelewa adui. Na maisha yetu ya kiroho pia yamefananishwa na ushindani wa kimichezo na vita. Na hata kwenye Biblia kuna mifano kadhaa ambayo inatuonyesha umuhimu wa kumwelewa adui. Utaona kupitia safari ya wana wa Israeli, kuna mahali walifika katika wanataka kuingia nchi ya ahadi, ilibidi wamwelewe adui kwanza. Actually wako ambao wanasema nchi ya ahadi ni mbinguni, lakini sio kweli. Nchi ya ahadi ni picha ya maisha ya Ukristo tutakapokuwa waaminifu, ni kama maisha ya utoshelevu ndani ya wokovu. Kwa sababu hatuhitaji kuhamisha watu, hatuhitaji kupigana vita ili kuingia mbinguni. Tayari imeshaandaliwa. Haleluya. Kwa hiyo kuishi maisha ya utoshelevu kuna vita. Na tunahitaji mikakati na mbinu za kivita ili tuweze kushinda. Fungua pale Hesabu. Fungua Hesabu 13 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu tutavuka tutaenda 17. Angalia, anasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu awe mtu mkuu kati yao. Twende mstari wa 17. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu mkapande milimani. 18, mkaitazame chini nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanaoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo ni nchi ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina misitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Haleluya. Angalia, Musa anataka kwenda kupigana na Kanaani, inabidi kwanza akamwelewe adui. Na utakuja kuona haikuwa utashi wa Musa, ilikuwa ni maagizo ya Mungu. Angalia mstari wa kwanza pale. Anasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze. Haleluya. Huyu ni Mungu ambaye ameshawaahidi kwamba nitakuwa nanyi, lakini bado anawaambia tuma watu waende wakaipeleleze. Inamaanisha nini? Kwamba pamoja na Mungu kuwa na ahadi nyingi kwetu, lakini bado tuna wajibu wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bado tuna wajibu wa kufanya. Kuna sehemu yetu kama wanadamu tunapaswa tutumie kile ambacho Mungu ametupa kufanya. Mungu ametuumba akili, ametutofautisha na wanyama wote, ametupa akili, ametupa uwezo wa kufikiri. Ana maana kuna mahali anataka utumie akili zako.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ni undani wa taarifa ambazo ukisoma hapa, wa taarifa ambazo Musa aliwatuma hawa wapelelezi. Nilipotaka kujifunza kidogo kuhusu military intelligence, nilishangaa jinsi ambavyo majeshi huwa wanatafuta taarifa za undani kuhusiana na adui, kijiografia, elimu, zote hizi strategically zina maana. Na utaona Mungu, utaona Musa pia kuna mambo mengi mpaka anauliza, je, kuna misitu? Wanaishi vipi? Ni nchi nzuri? Taarifa zote za kiintelijensia zinahitajika, kijiografia, kiutamaduni. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kujiuliza, wewe ni kwa namna gani unamuelewa adui? Hilo ndio swali la msingi. Haleluya. Hakuna jambo ambalo limeandikwa kwenye Biblia bila sababu. Amefananisha maisha yetu na vita, ina maana anahitaji na sisi tujifunze kutoka kwenye vita hivi vya kimwili kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati Mungu pia hutengeneza mazingira ya sisi kuweza kumwelewa adui, na inawezekana hatutilii maanani. Tunakumbuka habari ya Daudi, Samueli wa kwanza 30 mstari wa 15. Habari ya Daudi. Daudi anataka kwenda kupigana na Waamaleki, na Mungu ameshampa ruhusa kwamba nenda ukapigane nao. Kitu kilichotokea wakati wako njiani kwenda kupigana na Waamaleki, wakakutana na adui Misri, ameachwa, aliugua akaachwa. Walichofanya Daudi, wakampa chakula yule adui. Haleluya. Angalia sasa mstari wa 15. Wameshampa chakula, wameshamweka hawe vizuri. Daudi, Samueli wa kwanza mstari wa 15. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nilifikie jeshi hilo? Haleluya. Anataka taarifa namna gani nitamwendea adui. Ni Mungu mwenyewe alishatengeneza mazingira. Kwa sababu kabla ukifuatilia, Daudi alipata kibali toka kwa Mungu, akamwambia, je, niende? Akamwambia nenda. Ninaamini Biblia haiandiki kila kitu. Ninaamini walipata taarifa zaidi kuhusiana na adui. Biblia haiwezi kuandika kila kitu, lakini naamini, so vipi wale wana silaha zao ziko vipi? Hebu niambie. Hawakuweza kuandika. Hii picha hata kwenye maisha yetu ya Kristo ipo. Na wakati mwingine hatutilii maanani. Tumeshasikia, kuna wakati tunasikia wachawi wanaokoka, si ndio? Ya? Na wanatoa shuhuda. Na wakati mwingine hatutilii maanani. Wanaandika vitabu, wakati mwingine hatutilii maanani. Nisema asubuhi tunataka vitabu siri 12 za mafanikio. Kitu tunakumbuka Pastor Morris, amina. Ndio tunataka vitabu. Lakini kuna wakati Mungu yuko very strategic. Kuna wakati alimtengenezea Daudi mazingira ya kumjua adui. Adui angeweza akapuuza. Pengine hata angesema maliza kabisa. Tena wamechukua wake zetu na familia zetu, maliza kabisa. Lakini Daudi alikuwa very strategic, akajua no, hii ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu wakati fulani alikuwa ananishuhudia habari ya mchawi mmoja aliokoka na akawa anashuhudia kanisani kwamba yeye jukumu lake lilikuwa kwenda kanisani na kufunga watu fahamu. Na anasema alikuwa akifunga mikono hivi ndio yuko kazini, anafunga fahamu, au akifanya hivi anafunga fahamu. Haleluya. Inawezekana kuna shuhuda kama hizi nyingi tumekuwa tunazisikia lakini hatuzitilii maanani. Lakini ukija kanisani unashangaa kuna udumavu, kanisa halikui, kumbe adui yuko kazini. Na Mungu ametoa nafasi tumuelewe, lakini we don't pay attention. Bwana Yesu asifiwe.
Unamwelewa adui yako kwa kiasi gani? Ni mpango wa Mungu tumuelewe adui. Sasa kuna mambo matatu ambayo natamani tujifunze siku ya leo kwa haraka, ambayo yatatusaidia kumwelewa adui. Kuna mambo mengi, lakini leo tunataka tuangalie matatu tuweze kumwelewa adui kwa sehemu. Jambo la kwanza, adui amefananishwa na simba angurumaye. Amefananishwa na simba angurumaye. Tunajua sifa za simba. Ana nguvu, ni jasiri, ni mjanja, ni mwerevu. Na adui yetu amefananishwa na simba angurumaye. Fungua Petro wa kwanza 1. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Haleluya. Naomba fungua pia Ufunuo 5:5. Fungua Ufunuo 5:5. Anasema, na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Sasa angalia, Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda. Shetani naye anaambiwa ni kama simba angurumaye. Maana yake ni nini? Adui yetu amefananishwa, amepewa sifa za yule ambaye tunamtegemea atushindie dhidi yake. Huo ndio ukweli. Kwa sababu ameitwa ni kama simba. Actually sio simba kabisa, lakini amepewa sifa. Anaitwa angurumaye, huyo anaitwa wa kabila la Yuda. Sasa nataka tuangalie hiyo, kuna tofauti kwa undani kwamba kuna tofauti gani kati ya angurumaye na wa kabila la Yuda. Ukifuatilia maisha ya simba, huwa wanakuwa na ukoo au wanaita pride. Na kila ukoo unakuwa na eneo lake, kama ilivyo kwa binadamu kwamba ukienda Kilimanjaro utakutana na Wachaga, ukienda Mwanza utakutana na Wasukuma. Simba naye ndivyo halivyo. Kwa hiyo anakuwa na ukoo, anakuwa na familia yake pale. Yeye ndio kuna kuwa na simba ambaye ni kiongozi. Haleluya. Sasa wale watoto wanaozaliwa kwenye pride ile, wanapofikisha umri kati ya miaka 2 hadi 3, huanza kuonyesha hali fulani ya ukorofi na kutaka kudominate. So kinachotokea, huyu mfalme au kiongozi huwa anawafukuza. Na wanapofukuzwa huanza kuzunguka kutafuta pride nyingine ambayo ina simba kiongozi ambaye ni weak, ili aweze either kumfukuza au kumuua ili aweze kutawala. Ndio simba walivyo. Wanasemaga simba anauliwa na simba mwenzake. Hiyo ndio tabia ya simba. So anapofukuzwa, anachofanya, anapofika kwenye pride nyingine, huwa ananguruma kupima uimara wa kiongozi pale. Kama kiongozi sio imara, huwa anafukuzwa. Kama kiongozi ni imara, huwa anafukuzwa. Kama sio imara, huwa anauawa au anafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tabia ya simba. Sasa huyu simba angurumaye ambaye amefukuzwa, sifa yake moja kubwa ni kwamba hana huruma. Yaani kwa namna yoyote ile anataka angushe, apate pride ya kutawala. Kwa hiyo Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda ikiwa na picha ya simba kiongozi, kwamba simba huyu ni simba imara. Hakuna simba ambaye yuko amefukuzwa anatafuta pride anaweza akaja akamtoa kwenye uongozi. Kwa wale ambao tunafuatilia habari kidogo kwenye mitandao, tunakumbuka kuna simba Serengeti alikuwa anaitwa Bob Junior. Mwezi wa 3 tunakumbuka. Kilichotokea kwa Bob Junior ndo hichi ninachokiongea kwenye tabia ya simba. Huyu anaitwa Bob Junior, actually alikuwa ni simba maarufu Serengeti. Ndio alikuwa anaonekana ni simba mkubwa na ndio simba mwenye nguvu. Aliitwa Bob Junior kwa sababu ya babake alikuwa anaitwa Bob Marley, kutokana na nywele zao nyingi alikuwa zimesokotwa Zimetengeneza rasta. Nafikiri tutaona picha ya hii hapa. Unaona huyu ndo simba, unaona hizo nywele kwa, nafikiri tunaona. Huyu ndo Bob Junior, unaona ni simba ambaye anaonekana, anasemekana alikuwa maarufu sana na aliuawa baadaye na simba wengine. Ilikuwaje? Simba watatu walibidi wajipange kuweza kumwangusha ufalme wake. Kikawaida simba utawala pride yake kwa miaka 4, lakini huyu inasemekana alitawala kwa miaka zaidi ya 7. Jinsi alivyokuwa na nguvu. Lakini bado walimtafuta wakampata. Unaona hapo ni wakati wanamuua. Hii ni picha kabisa imetolewa kwenye video. Walimtafuta na wakawa wanamng'ata kwenye kiuno. Yaani naomba sana ukienda upate picha, angalia, tafuta kwenye Google, andika tu Bob Junior Lion Killing, utaipata. Ni story ilivuma sana. Utaona jinsi alivyouliwa kwa kifo cha kikatili na hawa simba wangurumao. Hawa simba ambao huzunguka zunguka ndio waliomwangusha. Huyu ndo Bob Junior walimuua. Haleluya. Picha sio nzuri sana lakini nataka tupate picha halisi. Unajua Biblia inapoongea jambo, ukipata picha halisi utakuwa kwenye mind yako unajua ninafanya nini. Biblia inaposema simba angurumae, ni simba ambaye anatafuta ni namna gani akuangushe. Biblia inatuita sisi ni wafalme. Haleluya. Tuna pride zetu. Inawezekana una pride kwenye familia, inawezekana una pride kazini kwako, shuleni. Lakini yuko simba ambaye amefukuzwa kwenye ufalme wa Mungu, ambaye ni adui, anatafuta ni namna gani akuangushe. Haleluya. Na simba anayetafuta chakula huwa ni simba jike. Simba dume huwa anabaki kwa ajili ya kulinda pride. Hii inatufundisha nini? Ili kulinda pride kuna wakati tunahitaji kuwa na self control, kuwa na kiasi. Inawezekana huyu simba kuna wakati anataka kutoka nje ya pride, lakini anasema no, hapana. Kwa ajili ya pride yangu inabidi niichunge. Haleluya. Ndio maana ukifungua pale, angalia pale Petro wa kwanza hiyo 5. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Angalia anavyoanza. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye. Haleluya. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu simba angurumaye. Kumbuka simba dume hatafuti chakula, anabaki kulinda pride. Anakuwa na kiasi. Inawezekana kuna wakati simba jike anawinda pundamilia, yeye angetamani kwenda kupata swala, lakini kwa sababu ya pride, kulinda pride, anasema no, itabidi nile hii. Hata sisi kwenye pride zetu kuna wakati inabidi tuwe na kiasi. Anasema tukeshe, kwamba tuwe alert wakati wote. Kuna wakati itakuhitaji, unahitaji kula chakula, itabidi ufunge kwa ajili ya kulinda pride yako. Bwana Yesu asifiwe. Simba pia ni mwerevu sana. Simba anapotaka kuwinda hutafuta kichaka ambacho kinafanana na yeye au majani yanayofanana naye. Ndivyo simba alivyo. Maana yake ni nini? Adui naye yuko hivyo hivyo. Huwa haji na kitu kipya. Anatumia kile kile ambacho unakijua. Utafikiri ni kichaka, kumbe kuna simba pale. Pastor alifundisha kwa undani sana jinsi Adam na Eva walivyodanganywa na shetani. Nafikiri tunakumbuka jinsi gani aligeuza maneno yale yakaonekana kama ukweli. Hizo ndio mbinu za adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa eneo la kwanza tuelewe, amefananishwa na simba angurumaye. Na tunaye simba wa kabila la Yuda. Haleluya, ambaye ni simba kiongozi, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ila inategemea pia ni namna gani tuko kwenye pride yake. Ukitoka kwenye pride ile ya simba kiongozi, hautakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili kuhusiana na adui, nimesema nataka tumuelewe adui. Jambo la pili kuhusiana na adui ni kuhusu falme.
Waefeso 6:12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Nataka tuangalie kwanza ile falme. Hii falme maana yake ni kwamba shetani amegawanya utawala wake katika maeneo madogo madogo yanaitwa falme, kwa sababu falme ni wingi wa ufalme. Haleluya. Kwa hiyo utakuta kuna ufalme, sio lazima iwe tu eneo la kimipaka ya ardhi, lakini inawezekana ikawa ni mfalme wa eneo la Kawe, inawezekana ni mfalme wa ukoo fulani, inawezekana ni mfalme wa familia fulani. Ndivyo shetani ambavyo anafanya kazi. Inapoongelea falme hapa haijamgusa shetani. Haleluya. Hii inaongelea wale walio chini ya shetani. Sasa kila falme, iwe ya duniani iwe ya mbinguni, hata ya shetani, ina sifa ambazo ili kuwa falme lazima iwe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie sifa kadhaa za falme. Sifa ya kwanza, lazima inakuwa na kiongozi mkuu. Kunapokuwa na kingdoms, hata kwenye makabila yetu, unajua zamani zilikuwa zinaitwa kingdoms. Wachaga utakuta lazima, pamoja na kwamba kuna ukoo na nini, kuna chief ruler. Na kwa shetani, kwenye ufalme wa shetani ni hivyo hivyo. Hata kwenye nchi kuna rais, na hawa wengine wote wanachukua mamlaka kutoka kwa huyu mfalme, kiongozi mkuu. Sasa shetani ndiyo kiongozi mkuu katika ufalme wake. Na shetani kama kiongozi mkuu anaitwa Beelzebul. Kwa unapoongea Beelzebul unamaanisha chief ruler, kwamba shetani. Kama vile tunavyoongea kwenye ufalme wa Mungu, unaposema Bwana, yani Yahweh, kwamba ni Mungu anayeongoza, yuko juu ya yote. Ndio maana utaona kuna landlord, kwamba huyu ni mmiliki, ndiye mwenye mamlaka yote. Fungua Mathayo 12. Hapa ni pale Mafarisayo wanakataa Yesu kwamba anatoa pepo kwa nguvu za Mungu. Mathayo 12 pale mstari wa 24 anasema, lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebul, mkuu wa pepo. Haleluya. Hii Beelzebul ndio imebeba sasa kwamba ndo yuko mapepo yote yako chini yake, ndio shetani mwenyewe. Kwa tunadili naye mara nyingi sio shetani katika ile high rank yake, ni hawa wafalme wanaripoti kwa, kama vile ilivyo kwenye ufalme wa Mungu. Kuna wakati Mungu sio yeye wala anatuma malaika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa na watumishi? Lazima tumuelewe adui. Jambo la pili kuhusu falme, lazima awe na eneo la kiutawala. Yaani huwezi kuwa mfalme kama una eneo la kiutawala. Unakumbuka Danieli 10:12 hadi 13. Baada ya Danieli kufunga, Biblia inasema mfalme wa Uajemi ndiyo alizuia maombi yake. Kwa hiyo kuna kwenye kila eneo, kwenye kila ufalme lazima kuna kuwa na eneo. Hauwezi kuwa mfalme bila kuwa na eneo. Kwa hiyo inawezekana eneo la mfalme shetani, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni familia, ukoo, inawezekana ni eneo la kijiografia. Haleluya. Jambo lingine la tatu, lazima awe na watu wa kuongoza. Falme yoyote lazima iwe na watu. Yaani huwezi ukawa na falme bila kuwa na watu. Ndio maana shetani anatutaka na Mungu naye anatutaka. Mungu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo. Tunalo agizo kuu, twende tukahubiri Injili ili tulete watu kwa Mungu. Adui naye anatumia triki zake za kulaghai ili twende kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya nne ya ufalme ni jeshi. Ufalme wote lazima uwe na jeshi. Ufalme wa Mungu kuna malaika. Ukisoma pale Petro, ufalme wa shetani jeshi yake ni mapepo. Kwa huyu mfalme kuna wakati anakaa, anachofanya tu anatuma majeshi yake. Kama ilivyo kwa Mungu, kuna wakati anatuma malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, falme yote lazima inakuwa na kanuni na sheria na katiba. Ufalme wa Mungu, katiba yetu ni Biblia. Na shetani naye atakuwa na katiba zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia lazima kuna kanuni. Ndio maana sisi kanuni za kimungu, ibada, maombi, hizo ni kanuni za kimungu. Na wenyewe shetani naye ana kanuni zake, ibada za mizimu, kutoa kafara, utapewa maagizo fulani, hizo ni kanuni. Haleluya. Lakini sifa nyingine ya tano, ya sita, ufalme wowote lazima unakuwa na mfumo wa elimu. Utaona kama ni ufalme labda wa Masai, utaona kuna jando, kuna unyago. Ile ni mifumo ya kuwezesha tamaduni iweze kuendelea. Haleluya. Hata Mungu naye ana mifumo yake ya elimu. Fungua pale Wakorinto wa pili 10. Wakorinto wa pili 10. Wakorinto wa pili 10 mstari wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unaona? Kwenye ufalme wa Mungu pia kuna elimu. Shetani naye anayo elimu? Anayo. Fungua Matendo 19. Uone kwa shetani naye. Hapa ni baada ya Paulo kufanya injili na watu kumrudia Mungu. Angalia elimu ya adui. Anasema, na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Hapa ni baada sasa ya Paulo amefanya injili, watu wanakuja kuokoka. 19. Na watu wengi katika wale waliotuma mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Unasikia? Anasema wale wachawi waganga wakakusanya vitabu vyao, kwamba walikuwa wana elimu yao. Na ni kweli uchawi unasomewa. Kuna watu wanaenda kusoma uchawi nje ya nchi kwa sababu ina viwango. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utashangaa kuna watu anatoka hapa anasema ninaenda Nigeria kwa ajili ya mganga fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo adui anavyofanya kazi, na yeye ana elimu yake. Leo ni siku ya watoto. Tusipowekeza elimu ya kimungu kwa watoto wetu, watakuja kuchukuliwa na hizi elimu zingine. Watakuja kuchukuliwa na elimu zingine kwamba ili ufanikiwe lazima ufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uchawi mwingine unaitwa uchawi wa falaki. Huko kwenye Isaya 47 mstari wa 13 pale. Uchawi wa falaki ni elimu ya namna gani mambo ya nyota na unajimu na nini na vitu kama hivyo. Ni elimu ya ndani sana. Haleluya. Kwa hiyo hata adui ana mifumo yake ya elimu. Nimesema Mungu anatutaka tumuelewe adui. Tunaweza kweli tukaongea habari za kumjua Mungu, ni kweli, ni jambo zuri, lakini pia upande wa pili lazima tujue. Maisha yetu yamefananishwa Na vita na michezo. Unamuelewa adui kwa kiwango gani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya sita, ya saba, sifa ya ufalme si lazima inakuwa na sifa mahususi, specific characteristics, inakuwa na utamaduni wake. Ufalme wowote, ukija leo Tanzania kuna utamaduni fulani wa Tanzania. Ukienda Uchagani utakuta kuna utamaduni fulani, kuna tabia fulani. Ndivyo ilivyo hata kwa adui. Utakuta kama adui amekamata, huyu mfalme amekamata eneo fulani, labda ni la familia, utakuja kukugundua kuna vitu fulani ambavyo kuna consistency ya tabia fulani zinaendelea au matukio fulani yanaendelea. Unaweza kuja ukashangaa ukifuatilia, unasikia kaka mkubwa alikufa kwa ajali, mdogo mtu alikufa kwa ajali. Haleluya. Hivi vitu tumeshavisikia. Kaka mtu aliachana na mke wake, mdogo mtu ameachana na mke wake. Haleluya. Hizi ni specific characteristics. Utakuta kuna maeneo fulani yana tabia fulani, kwamba mfalme wa pale ndizo sifa za ufalme. Utakuta ukija Kawe pengine panasifika kwa tabia fulani, labda ni uwizi. Ukienda mahali pengine utakuta panasifika ni umalaya. Ukienda mahali pengine pana sifa fulani, vijana wa pale ni bangi. Haleluya. Hivi ndivyo adui anavyofanya kazi. Sasa tusipomuelewa, kuna wakati mwingine wewe uko kwenye familia fulani na kuna kitu unakiona kinaendelea ambacho sio cha kimungu, kimeanza kwa kaka mkubwa, kwa dada mkubwa, kwa mtoto na nini, na wewe bado umebaki tu. Haleluya. Nimesema Mungu huwa anafanya kazi. Tumeshasikia kuna wachawi wanakuja wanaongelea habari zao, na anasema mimi kazi yangu ilikuwa kwenye familia hii ni kuharibu mimba. Zipo. Na ukifuatilia unakuta kwenye familia hile labda ni dada ana shida hii, ukifuatilia mdogo mtu ana shida hii, ukifuatilia ni adui yuko kazini. Haleluya. Lazima tumtambue, lazima tumuelewe adui. Aliyemwezesha Daudi kwenda kupigana vita na Waamaleki ni adui. Mungu, nimesema Mungu tengeneza mazingira sisi tuweze kumjua adui. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuangalia hivi vitu. Tumeshasikia kuna maeneo yana sifa ya ajali, si ndio? Yeah. Mfalme wa pale amespecialize katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu la kumwelewa adui ni ngome. Fungua Korinto wa pili 10 mstari wa 4. Korinto wa pili 10 mstari wa 4. Anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Haleluya. Anasema zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome Kiebrania ni neno linaitwa okiroma, O-C-H-Y-R-O-M-A. Maana yake ni eneo, sehemu iliyotengwa yenye usalama mkubwa, isiyoingilika, kimbilio. Ni sehemu ya kuweka mipango, kupata chakula, tegemeo. Kwamba vita vyovyote vinapotokea lazima wawe na jeshi, lazima waweke ngome mahali. Kwamba hata tukipigwa, sehemu tunakuja kufanya discussion zetu, tujipange vipi, ni hapa. Sasa Biblia inatuambia silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Alafu anasema hata kuangusha ngome. Sikiliza, alikuwa hapa ni kama vile anataka kuishia kwamba zina uwezo katika Mungu. Lakini kuonyesha kwamba ngome ni kitu ambacho sio tu kwamba zina nguvu, zina uwezo hata wa kuangusha ngome. Kwamba ngome ni something else. Sijui unapata hii concept hapo. Kwamba zina nguvu katika Mungu. Ni kama vile mtu anasema hata wewe hata hichi inawezekana. Ndio inawezekana. Kwamba hichi mbona kama ni exceptional. Kwa lazima ujue katika Ufalme wa shetani naye pia kuna maeneo anaweka ngome. Na ngome, ndugu yangu, haiingiliki kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna vita inaendelea Ukraine na Urusi. Kuna maeneo mpaka leo Urusi hawajaweza kwenda kwa sababu ni ngome ya Ukraine. Ukiangalia kwenye ramani maeneo ya mashariki wamechukua maeneo mengi sana, lakini hawajatangaza ushindi Urusi. Kwa nini? Kuna sehemu ambazo hawajaweza kwenda. Huwezi ukatangaza ushindi hujachukua ngome. Eneo la Kiev ni maeneo ambayo ni ngome za Ukraine na wanailinda, yani pale huwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani naye katika ufalme, katika utawala wake kuna maeneo ameweka ngome. Sasa sijui wewe, inawezekana ni eneo la familia, kuna ndipo alipoweka ngome. Wewe unaendelea na maombi yako ya kawaida, kumbe ni ngome. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuipiga hii ngome unahitaji viwango vingine. Wanafunzi wa Yesu kuna wakati wameshindwa kutoa pepo, wakamuuliza Yesu, hii vipi, mbona tumeshindwa? Akamwambia hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Alikuwa anamaanisha hii haitoki ila lazima uende viwango vingine. Inaonekana walikuwa wanatoa pepo, zingine zinatoka, lakini hii ikagoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngome si kila mahali. Inawezekana kuna familia nyingine sio ngome. Watu wana maombi kidogo tu, silaha unapiga tu kidogo, adui amekimbia. Lakini kuna wengine ni ngome. Sasa wewe unamwangalia huyu haji kanisani, ibada yake yeye ana bipu bipu na mambo yake yanaenda, na wewe unataka kufanya kumbe si, kumbe wewe kwako kuna ngome ndugu. Kwa hiyo maisha yetu ya wokovu kuna wakati nisimama wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna kitu kwenye maisha umepambana nacho sana na unaona mbona hakitoki, mbona hichi kitu hakitoki. Inawezekana ni ngome, unahitaji viwango vingine kupiga ngome. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni eneo la familia, inawezekana ni eneo la uchumi, inawezekana ni eneo unaloishi. Na hata Musa wakati anawatuma, ukisoma pale katika kitabu cha Hesabu utaona katika vitu ambavyo ameuliza, je, wanaishi katika ngome? Katika ile listi ya Musa kuwachunguza, kumbuka kuna agano la, hili ni agano jipya. Kule agano la kale Musa naye akasema, hebu kaangalie wanaishi katika ngome, kwa sababu anajua ngome itabidi tujipange zaidi, kwamba ni namna gani tunajipanga sasa kwenda kupiga ngome. Na mara nyingi adui anapokuwa katika eneo lake la kiutawala, ufalme, hapendi kutoka katika lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema lazima tumuelewe adui. Yaani ni mpango wa Mungu. Nasema adui anapokuwa katika eneo lake la kiutawala, eneo lake la ufalme, hapendi kutoka. Si rahisi kutoka sehemu uliopo. Unajua moja ya story kubwa sana katika Biblia ni habari ya Musa kuambiwa toka katika nchi yako. Si ndio? Ilikuwa inaonyesha ni jinsi gani ni ngumu kutoka sehemu yako ambayo ni comfort zone. Hata adui naye ni hivyo hivyo. Angalia, fungua Luka 8. Fungua Luka 8 mstari wa 30 na 31. Hapa Yesu amekemea pepo. Angalia kilichotokea. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemuingia. Angalia 31. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Yaani pepo anamwambia usitupeleke shimoni. Shimoni ni kuzimu. Kwamba usituondoe kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale alipo adui Kwenye eneo lile ambalo adui yupo, hataki kutoka kwa sababu ni comfort zone yake. Amesha kuelewa vizuri, anajua ni namna gani nimuingie huyu, ni namna gani nifanye hivi. Kama ni eneo la Kawe, ni namna gani nitawapata vijana wa Kawe. Kama ni familia hii, ni namna gani nitaingia hapa. Ameshajua. So once unapotaka kumtoa, hataki kutoka. So inahitajika nguvu ya ziada ili kuweza kumwambia wewe, kwenye familia yetu, kwenye eneo hili sikutaki. Hakuna kitu kinaandikwa kwenye Biblia pasipo sababu. Hakuna. This is a divine book. Hakuna. Kwa nini imewekwa hii? Wakamsii, mstari kabisa. Pepo wakamsii asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Kuna kitu tunatakiwa tujifunze. Adui hapendi kutoka kwenye falme yake. Haleluya. Na kuna wakati anatoka, utaona ile pepo lilitoka likaenda kwa nguruwe, lakini eneo lile lile. Kwa hiyo kuna wakati anasikilizia. Kuna hata sehemu nyingine inasema anaporudi anarudi na wengine wenye nguvu zaidi, kwamba yuko eneo lile lile. Lazima tumuelewe adui wa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini tunatakiwa tufanye baada ya kumuelewa adui? Nini tunatakiwa tufanye? Nini tunatakiwa tufanye? Kwa sababu kumuelewa adui ni hatua ya kwanza. Nini tunatakiwa tufanye? Naomba tuangalie kwa haraka. Fungua Waefeso 6:10, 18. Baada ya kumuelewa adui, nini tunatakiwa tufanye? Kwa sababu kumuelewa tu adui haitoshi pia. Lazima tuende step ya pili. Waefeso 6 mstari wa 10 hadi 18 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha 11, silaha zote za Mungu. Naomba hiyo zote tuipe msisitizo. Vaeni silaha zote. 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Haleluya, tuishie hapo 13. Tuvae silaha zote. Nasisitiza hiyo. Sasa twende kwenye silaha. Silaha ya kwanza nasema mstari wa 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. Anasema mmejifunga kweli viunoni. Kumbe kusema kweli, kuwa honest ni silaha. Anaifananisha na mkanda. Tunajua kazi ya mkanda ni kuweka silaha. Askari anavaa silaha, anavaa mkanda, kuna silaha anaziweka huko, risasi. Haleluya. Kwa hiyo ukweli kumbe ni silaha. Inawezekana Wakristo wengi tumekuwa tunajua tu kuomba, toka pepo, toka, ninakukataa kwenye familia, is okay. Lakini hapa Biblia inasema vaeni silaha zote. Na ameanza kwa kusema vita vyetu si juu. Kwa hiyo tunapoenda vitani lazima tuwe na silaha. Sasa anaongea silaha za kimungu katika ufalme wa Mungu. Hii tunaongelea habari za vita katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuomba, lakini ameshasema tuvae silaha zote. Are you honest? Wewe ni mkweli au janja janja nyingi? Haleluya. Anasema kuvaa diria haki kifuani, bulletproof. Kumbe haki, kufanya haki kwa wengine lakini hata kwa Mungu ni silaha. Je, wewe ni mtu wa haki? Wale ulionao, uliowaajiri, watoto wako, familia yako, wazazi wako, unawatendea haki? Haki ni jambo sahihi la kufanya. Je, unafanya lililo sahihi? Inawezekana ni mzuri wa maombi, lakini kumbe adui akikuangalia, hii amesema ni bulletproof. Akikuangalia kifua chako kiko wazi, pale pale ndo anapitisha. Haleluya. Yeah. Sio maneno yangu, ni Biblia. Imesema tuvae silaha zote, kwamba ni kama tupo kwenye vita. Anasema mstari wa 15, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Kumbe injili nayo ni sehemu ya silaha.
Kutangaza habari njema ni sehemu ya silaha. Kwa mwaka huu umehubiri neno la Mungu kwa watu wangapi? Haleluya. Ni silaha. Ni neno la Mungu, sio maneno yangu. Inawezekana unapita kifua mbele, mimi ni mwana wa Mungu. Ni kweli ni mwana wa Mungu, lakini shetani akikuangalia, mbona yuko wazi kabisa hapa, anapitisha kabisa mshale wangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. 16, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Una imani kiasi gani? Unamwamini Mungu kwa kiasi gani? Imani ndiyo ngao. Haleluya. 17 anasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu, helmet, kwamba ile hali ya kuokoka inafananishwa na helmet. Tunaonaga askari wanavyovaa. Kwa kumbe mtu ambaye hajaokoka na kichwa ni sehemu sensitive sana, hana helmet. Yuko wazi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Kwamba neno limefananishwa na upanga. Utaona hizi silaha nyingi ambazo zimetajwa hapo ni silaha za kuzuia. Upanga ni silaha ya kupiga, ni attacking weapon. Kwa hiyo tunampiga adui kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Una neno kiasi gani ili uweze kumpiga adui? Kwa sababu kuna wakati ukikaa tu wewe ni kupigwa ni kupigwa, lazima kuna wakati utafeli. Lazima na wewe uataki. Sasa unaataki vipi? Ndio maana Yesu alipokuwa anakuwa attacked na adui, naye alimwataki kwa neno. Sasa wewe unaataki vipi? Tunakumbuka mwezi wa 3 mwaka jana nilipata ajali kwenda safari ya kikazi, nikagongwa, mguu ulivunjika kabisa kabisa, mfupa ukatoka nje. Haleluya. Mwaka jana mwezi wa 3 tarehe 20. Nilichofanya, nilidownload mistari ya Biblia kwa ajili ya kukiri. Haleluya. Kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Atakuja kwa njia moja, kwa njia saba atatawanyika. Tutakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa. Ulilolifungua kwangu adui, kwako halitafungwa. Mimi ni mshindi kwa sababu alipo ndani yangu ni mkuu kuliko alipo katika hii dunia. My brother, najua kuna watu hawajui hii habari, ila mimi nilivunjika. Mungu alifanya kitu cha ajabu. Sina chuma. That is not normal. Yaani kitabibu sio kawaida. Kwa open fracture kutokuwekewa chuma, nilivunjika mguu mara 3. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini neno la Mungu lilinisaidia. Kwa sababu ilikuwa ni battle kabisa ya adui kunimaliza. Haleluya. Lakini nilikuwa na mwataki adui na upanga ambao ni neno. Haleluya. Ameweka ufalme na ngome kwenye eneo fulani la maisha yako. Unamwataki vipi? Haleluya. Toka shetani, toka, it's okay. Lakini anasema anaangalia neno apate kulitimiza. Kwamba una nini ndani mwako ili aweze kulitimiza. Huo ndo upanga. Ni attacking weapon, neno la Mungu. Alafu sasa ndo anamalizia kile ambacho tunakipenda. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Haleluya. Nafikiri ndo silaha nzito. Wanasema kwenye vita, sina utaalamu sana, kwamba silaha nzito huwa zinawekwa mwisho. Unaanza kwanza na ndogo ndogo, alafu unamalizia. Lakini kila moja ina maana yake, ndio maana amesema zote. Haleluya. Sasa wewe komaa na maombi, it's okay. It's okay. Komaa na maombi. It's okay. Sio mbaya. Lakini Biblia inasema zote.
Wewe ni mtu wa haki? Unasema kweli? Tunahitaji kumwelewa adui. Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya wokovu yamefananishwa na vita na ushindani wa kimichezo. Inahitaji mikakati na mbinu za kivita na kimichezo ili tuweze kushinda. Na mbinu hizo mojawapo ni kumwelewa adui. Hakuna kitu kwenye Biblia kimetokea hivi hivi, kimetokea strategically kwa ajili ya kutusaidia sisi. Naomba tusimame. Hebu muombe Mungu akuwezeshe ili neno likawe ni mbegu iliyodondoka kwenye udongo mzuri ikazae. Chukua dakika moja kumwomba Mungu. Asante Mfalme, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umesema nasi kwa habari ya kumwelewa adui. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo umenena nasi jinsi gani tunapaswa kumwelewa adui. Mungu, ninamleta kila mmoja aliko mahali hapa. Ninaomba ukawe pamoja naye, endelea kufunua ufahamu wake, endelea kumpa maarifa, endelea kumpa hekima ni namna gani katika ulimwengu wa roho maisha yetu yana vita. Bwana, endelea kufanya ile kazi ambayo umeendelea kuifanya kwenye watu wako, wakapate kukujua wewe zaidi, wakapate Bwana kujua ni namna gani ya kumwataki adui. Kuna mambo ambayo Bwana watu wanapitia, lakini inawezekana ni kwa sababu walikuwa hawamuelewi adui ni namna gani anafanya kazi. Na leo umeamua kuonyesha ni namna gani adui anafanya kazi. Inawezekana ni kwenye familia, inawezekana ni kwenye eneo analoishi. Bwana, naomba ukawawezeshe na ukawape mikakati na mbinu namna gani ya kumuingia adui. Bwana, ninakushukuru maana tunaye Simba wa Yuda, Simba kiongozi ambaye anatuwezesha, ambaye ndani yake sisi tuko salama. Ninakushukuru Bwana maana tunalo ngome ambao ni jina lako. Umesema Bwana, ngome, jina lako ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia na kuwa salama. Bwana tuwezeshe, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. That was powerful. Amen. Amen. Yani ni neno lina nguvu. Amen. Kwa hiyo chochote, yani tuna Mungu ambaye yeye ana nguvu na ni Simba wa Yuda. Amen. Nimefurahi sana hapo kwamba yani kuna utofauti wa simba. Umeona kwamba kuna neno la Mungu linasema kwamba shetani ni kama simba, sio simba, ni kama simba ambaye anaunguruma, si ndio? Lakini Yesu ni Simba wa Yuda ndo mwenyewe. Amen. Kwa kuna vitu vingine shetani anatutisha tu, lakini sisi ambao ni watoto wa Mungu tuna nguvu. Haleluya. Tuna nguvu kwake kwa sababu yeye ndo simba mwenyewe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa jamani, Mungu awabariki. Brother Elia, Mungu akubariki sana na sana na sana. Asante jamani, tupige makofi tena. Amen.